Tarehe 4 hadi 6 Septemba 2024 itafanyika jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Jukwaa hilo limeandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCONGO kwa lengo la kuendeleza ushirikiano baina ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo. Kama mnavyokumbuka, jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali lilizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 30 Septemba 2021. Aidha, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge alikuwa mgeni rasmi wa jukwaa lililofanyika tarehe 3 hadi tarehe 4 Oktoba 2022 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa mgeni rasmi wa jukwaa lililofanyika tarehe 3 hadi tarehe 5 Oktoba 2023. Kwa mwaka 2024, mgeni rasmi katika jukwaa hilo anatarajiwa kuwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko Mbunge. Jukwaa hilo limetanguliwa na majukwaa ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika ngazi za wilaya na mikoa, ambapo kumefanyika majadiliano na kubadilishana uzoefu kuhusu fursa, changamoto katika utekelezaji wa shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Mafunzo ya kujengeana uwezo, utambuzi wa mashirika uliofanya vizuri, maazimio ya kushughulikia changamoto zinazoibuliwa na wadau mbalimbali. Katika ngazi ya kitaifa, tarehe 4 Septemba 2024 yatafanyika mafunzo kwa wasajili wasaidizi na wajumbe wa NaCONGO wa mikoa na uzinduzi wa madawati ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika sekta binafsi na majadiliano ya pamoja ya wadau wa sekta binafsi. Mjadala huu kuhusu nafasi ya asasi zisizo za kiserikali katika uboreshaji wa huduma za afya nchini Tanzania. Vile vile kutakuwa na mafunzo kuhusu usimamizi wa miradi ya uandishi, maandiko, dhana ya miradi, uandishi wa taarifa na mfadhili na ufuatiliaji na tathmini ya programu ya huduma ya kijamii katika kupitia zana za uwajibikaji kwa jamii. Kauli mbiu katika jukwaa hilo ni mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu, washirikishwe kuimarisha utawala bora.